Tulikuwa na wasiwasi kwamba mtaona minofu huko, mkimbilie huko, lakini mmesimama imara, na mimi ninawaheshimu haswa chairman wenu ambaye ni chairman wangu kule Vihiga, amesimama imara. Huyu mzee chairman wa Siaya ambapo mahali Oburu anatoka amesimama imara, na party leader wetu hapa. Tuna Manyara, tuna chairman wa Uasin Gishu, na nyinyi wote mumesimama imara, hata Lokopia. So muendelee tu hivyo, sababu mkifanya hivyo ndio mnatupa nguvu. Lakini la maana, lazima tujiulize tuko hapa kwa sababu gani? Mnajua ile mambo ambayo imefanyika baada ya baba kufa, kwamba chama cha ODM sasa kilinyakuliwa na William Ruto. Hata saa hizi hauwezi ukaongea tena kwa ODM, wale ni kama UDA, hawaoni ubaya wowote, hawaoni uzuri wowote, au walikwenda kule, wako kule UDA. Hata mikutano ya chama inafanyika kule Ikulu. Ile mkutano ya juzi ya kutoa Sifuna, Oburu alibeba masenators karibu 8 wakaenda kule Ikulu. Ruto wako hapa, yeye ndio chair, na Oburu wako pale kama vice chair. Wanaongea vile watatoa senator wa ODM. So tumefika mahali ambapo hichi chama tena sio ile ODM ambayo baba alituacha nayo. Na sisi tumesimama imara kusema hapana, lazima ile ideology ya Raila Amolo Odinga iendelee, si ndio? Na tumejaribu sana kupigana ndani ya chama to rescue hii chama, lakini kwa sababu Ruto wako na nguvu ya serikali na pesa, wamechukua chama. Sasa ndio tuko hapa tunajiita Linda Mwananchi, si ndio? Na hii Linda Mwananchi sasa imekuwa kubwa hata kuliko hiyo ODM. Sasa mmeona viongozi ambao sio wa ODM wamejiunga na sisi. Mheshimiwa Kang'ata ako hapa na wengine, na sisi tunawakaribisha, na mimi pia nataka muwakaribishe, ndio tuendelee kupanuka, tukue kubwa kabisa. Lakini sasa tukitoka hapa lazima tuongee sera ya Linda Mwananchi. Mimi nasimamanga, naendaka kwa matanga, naona mtu anajiintroduce pale anasema yeye ni cheo fulani kwa ODM. Kuanzia leo mkienda mashinani mnajiintroduce kama Linda, sema mimi ndio chairman wa Linda Mwananchi. Hiyo jina ingine iende kwa sababu mkiendelea kuongea hiyo, si mnaendelea kwa market. Sasa sisi tuseme Linda Mwananchi. Kama wewe ni secretary, sema mimi ni secretary wa Linda Mwananchi. Na sasa nyinyi ndio structures zetu za Linda Mwananchi, sababu sisi tuliamua kwamba wale watasimama na sisi tutatembea na. Sasa tunawakubalia. Kama wewe ni chairman wa Uasin Gishu, enda uangalie audit wale watu wako, wale ambao wamesimama imara, tuendelee na hao kama Linda Mwananchi. Mahali tuna gaps, ziba hizo gaps, ndio tukue na structures zetu kwa ground, si ndio? Sasa mambo ya chama hao wakubwa watatujibu, si ndio? Party leader ako hapa, SG ako hapa, watatuambia tutatembea namna gani. Lakini hawa ni maexpert wa vyama, mimi ndio wa kwanza expert wa vyama. Orengo ni zaidi kabisa, na Sifuna ni zaidi, Kang'ata ni zaidi, Onyonka has been there. So hiyo isiwajalishe, we will get a solution, but baada ya deeper consultation among ourselves, si ndio? Alafu nikimalizia pia mjue hatuna muda.
Enda kwa ground, kipata aspirant mzuri kama huyo jamaa, tongoza hao, msiwache wote waende kwa vyama ingine. Mwende huko, get us very good MCA, get us very good MPs, get us very good senators, get us very good governors, si ndio? Sababu tunataka sasa hii chama yetu ishinde viti mingi, na sisi tunasonga mbele. Kwa hivyo tuendelee, we are moving from one county to another. Kama hatujakufikia ujue tuko njiani tunaku Bungoma and Trans Nzoia, they are the next stops. After there we will now go to other counties all over the country. Hata Garissa kule jamaa ambaye amesema hapo, tutafika huko. Turkana huko kwa Lokopir, tutafika Kenya mzima. Sasa kwa sababu ya saa, wacha nimuite Governor Mheshimiwa Irungu Kang'ata.
Ningeomba wenye nachukua video na kamera muwache ili niweze kuongea hiyo kwa roho, juu